Mbele yenu hapa namtambulisha best friend wangu, kiongozi wangu, mwalimu wangu, baba mwenye nyumba, manager, kipenzi changu cha dhati, William Nicholaus Lyimo. Na kupatia Biblia hii kwa sababu najua tunaishi kwa neno siku zote, na hili neno ndo linalotuongoza. Najua wewe ni mtu wa kanisani sana, ni mcha Mungu sana sana. Hii itakuongoza kila unapoenda ibadani. Lakini kwa leo naomba nikupe mstari mmoja tu ambao utakuongoza, ambao inatoka Yoshua 1 mstari wa 8, na nitakusomea basi. Yoshua 1 mstari wa 8 unasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Zuri kakupa nani?
Oh.
Mambo mbaya nuksi uko nyumbani nia zipo.
Safi. Asante. Namwona bwana harusi mtarajiwa anatafakari mistari sasa. Anafikiria mistari ile. Yaani kana kwamba tumpe mic aanze kutafakari jinsi ambavyo ameweza kuchambua hilo neno. Bro, take your time mpaka siku ya harusi, lakini hicho ambacho amekitoa mkeo mtarajiwa ukapate kuishi nacho siku zote za maisha, leo ikiwa ni siku ya send off yake. Kwa namna ya kipekee matron tunamtambua, mtambulishe best man. Mtambulishe best man. Yes.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Niseme wakubwa zangu shikamooni, vijana wenzangu mambo vipi?
Sasa ushamaliza kila kitu.
Niko na my brother anaitwa George Sixtus Mdem almaarufu kama G Nako G Warawara, the finest of AR. He's my brother. Tumekuwa katika harakati za pamoja na vitu vingi, lakini kitu kikubwa anachokipenda kwake ni mtu wa familia, yuko kwenye ndoa. Kwa hiyo nilikuwa na sababu nyingi sana za kumchagua kama best man.
Yeah.
Yeah.
G Nako, pungie mkono na mic tukuone. Mpigeni makofi G Nako Wara Wara the Conqueror, the AR of Finance. Thank you, thank you, thank you very much. Kauli ya kamati hapo imekwisha fika, inakwenda kutangazwa rasmi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi kama wanakamati tumechukua pasenti kidogo ya kile ambacho tumetumia. Tunamzawadia bibi harusi mtarajiwa 106,806,500 kwa ajili ya kuanza maisha yake mapya.
What? Jamani, mwenyekiti mmemwelewa au mjamuelewa? Mimi kama sijamuelewa hivi, mwenyekiti hebu nyosha maelezo
Tumeamua kumzawadia kile kidogo ambacho tuliweza kukusanya kwa kidogo, yeah.
kidogo. Okay.
Kidogo. Yaani kutokana na hali ya uchumi tumeamua kumzawadia kidogo 106,806,500
Naam.